Madagascar, jinsi ambavyo wanacheza Mauritania ni timu ambayo ina vipaji vingi sana. Mwayombo ametoka kuongelea hapa timu yao ambayo walikuwa inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na ilifanikiwa kufika kwenye hatua ya group stage, japokuwa haikufanya vizuri kwa kiasi hicho. FT Nouadhibou wale ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana kwenye kikosi chao cha timu ya taifa, lakini pia tunapaswa tutambue hawa na mwalimu anatoka pale Spain, ni mwalimu ambaye anausudu sana soka la kupossess. Kwa hiyo yule mwalimu ambaye anatoka Spain ni mwalimu ambaye ameibadilisha kwa kiasi fulani timu ya taifa Mauritania, kuanzia wachezaji wa ndani mpaka ile ya wachezaji mchanganyiko. Hata ukiangalia kwenye mchezo wao dhidi ya Madagascar, maeneo ambayo walikuwa wanayatumia kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la katikati mwa uwanja ambapo unampata kiungo wao ambaye ana ubora mkubwa sana. Kwenye mchezo uliopita alicheza kwa ubora mkubwa sana. Huyu ni Said, anaitwa Sidi Ahmed Mohamed El Abdi. Huyu ni kiungo ambaye aliwahi kupita pale Levante ya nchini Spain na pia aliwahi kupita Spain daraja la pili kabla ya kurejea katika ardhi yao ya nyumbani, na anacheza katika timu ya Nouadhibou. Alicheza kwa ubora mkubwa sana, passing game yake, ubora wa kuicontrol game, alikuwa anajua jinsi gani ya kupunguza pressure madi Madagascar wasiweze kuamudu, na pia maeneo pekee ambayo wanaenjoy zaidi kupita kwenye flanks, kwa sababu wana watu ambao wana spidi kubwa sana maeneo ya pembeni, wana uwezo mkubwa sana wa kuzisumbua ngome za timu pinzani. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana dhidi kwenye mchezo dhidi ya Madagascar, na pia tunapaswa kuwa na umakini sana kuanzia kwenye hadi 30, kwa sababu ni watu ambao wanaenjoy zaidi kustrike kutokea mbali, jinsi ambavyo walikuwa wanaishambulia lango la Madagascar, mashuti mengi ambao waliweza kupiga mashuti 11 kwenye dakika 90 za mchezo, japokuwa mengine yalikuwa off target, mengine yalikuwa on target, lakini ulikuwa unaona ni jinsi gani ambavyo wanajaribu kushuti kutokea mbali. Hichi ni kitu ambacho wanapaswa kuwa nacho makini wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini yote kwa yote tunapaswa kumheshimu mwalimu Hemed Suleiman Morocco kwenye kile ambacho amekitengeneza kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Unajua tunapaswa kuwa vizuri kwenye mabox matatu, lakini sisi tayari kwenye mabox mawili tumeonyesha ukomavu mkubwa sana. Kwenye box la kwanza, kwenye eneo la kujilinda ambalo linaongozwa na Yakubu Suleimani, ukija kuangalia Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, Ibrahim Abdurabaka pamoja na Dickson Job, ni eneo ambalo tunacheza tukiwa comfortable sana kwa jinsi ambavyo wana ubora mkubwa sana, passing game yake, build up ya timu inaanzia pale. Tukija kwenye box la pili ambalo ni katikati mwa uwanja, ukimpata Yusuf Kagoma pamoja na Mudathir Yahya na Faila Sofi, combination yao imekuwa nzuri sana. Wanachagua nyakati gani za kwenda kushambulia na nyakati gani za kubaki na double pivot. Kuna muda unaiona single pivot ya Yusuf Kagoma akirudi kujoin na masenta back wake wawili Ibrahim Abdurabaka pamoja na Dickson Job. Kuna muda unaiona double pivot akija kusaidiwa pamoja na Mudathir Yahya. Hapo ndo unapokuja kumpa pongezi mwalimu Hemed Suleiman Morocco. Sehemu pekee ambayo tunapaswa kuiboresha kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la mwisho kwenye final third, eneo ambalo linapatikana wakina Abdul Suleiman Sopu pamoja na Idi Suleiman Nado. Hao ni wachezaji ambao hawana ubora mkubwa kiasi kile, lakini wana mchango mkubwa sana kwenye national team yetu.